Stars wako hapo kulingana na msimamo jinsi ambavyo umekaa, karata zao wakiendelea kuzichanga vizuri, manake unaona kabisa kuna kitu wanakwenda kukipata katika kutinga katika hatua inayofuata. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Kenya alama 4 mpaka hivi sasa so far, hata wenyewe kwa zaidi ya 50%, naweza kusema 50%, Kenya na wenyewe wanaweza wakasonga mbele kwa sababu wana alama 4, licha ya kuwa kuna timu ambayo ina alama 3 na bado ina mchezo mmoja tofauti na Kenya, wao wana alama 4 michezo miwili. Kwa kusanya kwanza, kisha tutakupigia hesabu nzuri, manake huyu Morocco ambaye yeye ana alama 3 mchezo mmoja hatuwezi kumhesabia licha ya kuwa na kiwango bora, lakini hatuwezi kumhesabu tu kwa staili hiyo kwa sababu bado hajacheza. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda yenyewe hali ndio imeonekana kuwa ni tete mpaka hivi sasa, hawana kitu. Na kimsingi tunapaswa kufanya vizuri kwenye historia ya michuano hii ya CHAN. Ni kwa mara ya kwanza Taifa Stars wanaongoza kundi kwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa michuano hii. Taifa Stars haijawahi kufanya hivyo chini ya coach Hemedi Suleiman Morocco na benchi lake la ufundi. Ni kwa namna gani ambavyo wamekata kiu pengine, kwa sababu mataifa yaliyo mengi, timu za taifa zinafundishwa na makocha wazawa. Ni timu chache sana ambazo zinafundishwa na makocha kutoka nje. Unapoita timu ya taifa, manake kuna kitu ambacho una feel ndani ya nafsi yako wewe ukiwa kama ni mwalimu unafundisha timu yako ya taifa, ya taifa lako binafsi. Hata unapoimbwa wimbo wa taifa, manake kuna hisia ambayo inakuijia ya kisawasawa ile yenyewe kabisa, tofauti na kocha mwingine mwenye taifa jingine anakuja kufundisha timu ya taifa ya Tanzania, manake yeye atahesabika tu yuko kazini analinda kibarua chake, lakini kule kufikiria, akikaa akafikiria kabisa hili ni taifa langu, tunapaswa kufanya ABC, manake unaenda kukosa vitu vya namna hiyo. Sasa benchi la ufundi nafikiri tutatenga muda, tutakuja kuzungumza ni kwa namna gani makocha wazao, yuko pale Juma Mgunda, yuko pale Julio, lakini kocha mkuu Hemedi Morocco, na kuna nyakati Amri Kiemba mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na mchezaji wa timu za Kariakoo Amri Kiemba alishawahi kusimama kwenye hilo benchi la ufundi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani kwa hivi sasa makocha hawa wazao wamefanya vizuri tena kwa kuweka historia za namna kama hiyo. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, siku ya jana Simba Sports walitoa taarifa yao kuhusiana na mbanano wa ratiba kuhusiana na tamasha la Simba Day. Kwenye michuano hii ya CHAN huruhusiwi kufanya tukio lolote la kimichezo katika ngazi ya klabu wakati michuano ya CHAN ikiwa inaendelea. Lakini ni mara nyingi ni tarehe 8 mwezi wa 8 Simba ndo huwa wanafanya tamasha lao, lakini tazama fainali ya michuano ya CHAN inakwenda kufanyika mwezi huu wa 8 tarehe 30. Maana yake mwezi huu wa 8 Simba haiwezi kufanya hilo tamasha lao la Simba Day. Lakini CHAN ikimalizika tarehe 30, FIFA break. Kuna kalenda ya FIFA ambayo inakuja kwenye ule mwezi wa 9 tarehe za mwanzo. Pia huruhusiwi kufanya hizo shughuli za ngazi ya klabu. Sasa tafsiri yake ni kwamba ikimalizika kalenda ya FIFA, tukumbuke ligi Septemba 16 ligi inarejea. Lakini kabla ya Septemba 16 ligi kurejea, kuna ngao ya jamii, na ngao ya jamii sasa hivi imebadilika. Ngao ya jamii inachezwa kwa mfumo wa timu 4, kwa maana Simba atacheza dhidi ya Singida Black Stars, Yanga dhidi ya Azam. Kwa hiyo kuna mechi mbili hapo kisha fainali.
Asante sana Mohamed Chan, tuko pamoja hapa. Msikilizaji, mimi unayenisikiliza hapa naitwa Ali Doumbia Kouma. Kuwe. Au unasemaje? Mengine nataka wewe nikubakishie mengine au niachukue yote. Maana nimejiita Ali Doumbia Kouma. Au wewe chukua ile dudu wananiwaza. Tuko na Omari Koge Dudu. Mimi nini nanifaa hilo? Mimi nipeni Ali Kouma. Huyu Chani shachukua Chanu. Dudu mimi Kouma. Mambo yanaendelea. Sasa tunao DTB hapa na DTB wana mkopo rafiki kwa ajili yako wewe mtumishi wa umma kesho.
Sasa kesho.
Sasa nimeona kuna adhabu ambazo zimepitishwa na shirikisho la soka barani Afrika. Nimeona Kenya wamepitiwa na Tanzania vile vile. Kuna ukweli wote juu ya taarifa hizi?
Bado najaribu kufuatilia vizuri kwa kina.
Yes, bado nafuatilia vizuri kwa kina. Sasa kama bado nafuatilia taarifa hizo kwa kina zaidi, manake baadaye ndani ya Sport Junction yes, tutakuwa tuna majibu kamili ni
Kwa mna majibu kamili. Kwa hiyo ni sawa na kusema tu labda nawaza mambo kwa kina, lakini majibu sina. Uwezo wa Mungu unawezekana, angeamua ingewezekana.
okay.
Sio mbaya, endelea.
Yeah, kwa hiyo taarifa hiyo baadaye tutaidadavua kwa kina, lakini licha ya kwamba ratiba imebana, tulivyoona kwa Simba Day hata kwa wiki ya Mwananchi the same itakuwa ni ratiba ni hiyo hiyo, lakini kwa upande wa Simba, mashabiki wa Simba wametolewa wasiwasi kwa sababu tukio la Simba Day linafanyika ni siku moja tu, isipokuwa maandalizi yake yanaweza yakawa yanaendelea licha ya kuwa kuna FIFA break, kuna chani ambazo zinaendelea, isipokuwa kwa Yanga yenyewe itaonekana uwanjani mwezi huu huu wa 8. Kikosi cha Roman Falls kitaonekana siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 wakicheza katika tamasha la Rayon Sports pale nchini Rwanda. Full mkoko Yanga itaonekana kwa sura hiyo. Kwa upande wa Simba wenyewe wana mechi za kirafiki pale Ismailia Misri, watapata mechi kama tatu hivi za kirafiki, lakini Singida Black Star wao wenyewe wako Arusha, Azam FC wote wako Arusha, wanaendelea kujifua kuelekea michuano ya vilabu barani Afrika, lakini pia michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya FA. Lakini kesho tarehe 9, yes, Simba, Yanga, Azam FC, Singida kesho majira ya saa 7 za mchana nafikiri draw ya michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika kufanyika Tanzania. Kwa kesho nafikiri tutakuwa tushajua Yanga kwa upande wa ligi ya mabingwa, Simba kwa upande wa ligi ya mabingwa, Azam FC kombe la shirikisho pamoja na Singida Black Star kombe la shirikisho wanakwenda kucheza na nani katika hiyo michuano na maandalizi yaanze. Tunafahamu zipo timu ambazo zitaanzia preliminary stage, hatua zile za awali kabisa. Zipo timu ambazo zitaanzia hivyo na baadhi zitaanzia hatua ambayo inayofuata, na maana yake kama wataanzia hatua hizi za awali, hiyo michuano huwa inakuja. Kwa mfano msimu uliomalizika, hii hatua za awali zilianza hata kabla ya ligi. Yani ligi ndio imeanza ratiba, timu imecheza mechi moja tayari imekwisha kwenda kimataifa. Kwa vitu vya namna hiyo, kwa ratiba ikishatoka hapo ndo unakwenda kuona sasa klabu zinaanza kufanya maandalizi kulingana na wale wapinzani ambao watakuwepo kwenye hizo hatua za mtoano. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa ni hayo tu, lakini baadaye ndani ya Sport Junction 1:15 mpaka 3 kamili za usiku tutakuwa na taarifa nyingi kweli kweli, mkusanyiko wa matukio mbalimbali ya kimichezo hususan kwa hapa nyumbani Tanzania sambamba na nje ya mipaka ya Tanzania.
Bwana sawa, tunataka nikuache na wimbo wa Fobi.